Kuchukua mizigo ya mwenzake.
Nong'e ni onge dhano manyalo yie ting'o ting' mar dhano wadgi.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana mambo yanakuanga hivyo.
Emomiyo wach jabedo ga kamano.
So tukaangalia.
Koro thuolono ne girango.
Kumbe ndio maana huyo pastor alikuwa amesisitiza sana, twende na wewe, twende na wewe.
Kare emomiyo pastor norido ni wadhi kodi, wadhi kodi.
Kumbe mimi nilikuwa najua ni kazi rahisi tu, ni kumpeleka na tunarudi.
Nowe ni ne en tich mayot itere atera, tikete kanyo to ji duogo.
Kumbe haikuwa rahisi. Sasa kitambo pia upate nafasi pia kuchanganya watu akili ili mtoke hapa, haikuwa rahisi sababu wameitana.
To mondo iyud thuolo mar wuoyo kod jogi mowinjri giwuog ne ok yot.
Wameitana sasa, wako kwenye, wakasema inabidi nyinyi huyu mtu
Ne giluongore gibedo.
mtachukua na nini? Sasa tukasema na huyu mtu ni mtu wenu.
Giwacho ni chuno nyaka udog kode.
Sasa kitu ikimfanya pale, sisi tutamsaidia namna gani?
Ni ng'ani ng'ato ka gimoro time kacha, wan wadhi konye nade?
Hale tutamsaidia aje?
Wabiro konye nade?
Akasema kwamba nyinyi hiyo ni mzigo yenu.
Owacho ni mano maru.
So nikasema kwamba sasa wewe fanya hivi.
Owacho ni timuru niya.
Akamwambia we pastor, fanya hivi, wacha mimi niingie pa niende kwa ile center kidogo na nasikia kiu kidogo, nikunywe soda hapo alafu narudi.
Owacho ni we achop e senta kacha madhi e soda matin aduogo.
Sasa kufika hapo
Kochopo kanyo,
nikampiga simu nikamwambia hapo siku nini, hebu wewe pia jifanye na kuita kidogo, tunarudi hapo alafu.
ogone simu to nyise ni kanyo ok bede omera, wuondri naluongi matin mondo ibi.
Sasa wewe fanya hivi, fanya hivi sasa, mwambie ya kwamba mwambie nimekupigia simu kuje, kuna mzigo tumenunua, tumefanya shopping nyingine hapa
In koro timni awachne niya. Wachne jogo ni agocho ni anyisi ni wasenyiewo gik moko ka mondo mi wakelnegi.
ili tuwaletee. Wakasema kama mwingine sasa, mwingine akafuata pastor, akafuata yeye tu amwachilie.
Moro no koro ne luwo aluwa toke, weye.
Amefuata yeye, amefuata yeye mpaka kwa hiyo center.
Luwo toke nyaka e senta kanyo.
Sasa nikamwambia wewe ndugu, unasikia kidogo, wacha tuongee hapa kidogo,
Kagichopo kanyo koni weye matin. Ni we waywe kama tin waduogo.
tunarudi tu.
We waduogo aduoga.
Sasa sisi tutafanyaje jamani? Haleluya.
To ang' nwatim nade?
Saa zingine pia utatumia tu akili yako.
Samoro bende nyaka itiye kod pachi.
Tukamwachia, hiyo ni mizigo yetu, tukamwachia hapo.
Mane giwenegi go kanyo.
Lakini sisi tulikuwa tunataka ya kwamba at least yani hata kama wamjenge hata kanyumba tu pale, akae tu hapo, hata kama ni kumsaidia kwa ajili ya chakula nini, si hata M-Pesa iko unaweza tumia hata kitu, yani at least akae tu hapo.
Ne gidwaro niya, ogerne kata ot moro. Obed abeda kanyo bora ni en gi jodala biro yudo kony.
Sasa nimeongea hizi habari zote kwa sababu ya hii upepo ambao tulikuwa tunazungumza mambo yao.
To wacho wechegi duto nikech wach mane wawuoyo
Hiyo ilikuwa ni story ya, lakini nilikuwa naleta hii haingefuata nilete hapa.
En sigana to ok nonego kele,
Lakini kupitia hii upepo ambao tunazungumza juu yake, ndio maana imefanya nilete hii story hii.
to nikech yamo makudho mowuoyo ema nomiyo okelo wachno.
Ndio maana nimekuambia huyu mtu alikuwa ni mtu mzuri.
Okoni ng'atni ne en ng'at maber.
Ndio maana nakwambia hata wewe maisha yako unaweza kuwa ni mzuri sana.
Omiyo akoni ni samoro nyalo bedo ni berie moloyo.
Lakini ukiwacha Yesu huo pepo ukuingie.